Tunaendelea na darasa yetu ya fiqhu, mabadi al-fiqhiyya. Tuko juzuu ya pili, eh? Sijui hata tuliishia wapi. Tumeishia wapi? Tahara. Tunaanza leo kusoma tahara au tumesoma tahara tumemaliza? Tulianza na maana ya tahara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullah wa rahimana jamia. Mtunzi wa kitabu anasema at-tahara. At-tahara. Kasema sin ma tahara. Ni ipi tahara? Tukisema we bana jitaharishe au taharisha nguo, nini maana yake? Sheikh akasema jim hiya fi'lu ma tasihu salat ma la tasihu salatu illa bihi. Tahara ni kufanya kitendo ulichoamrishwa na sheria ufanye kitendo hicho, swala haitoswihi isipokuwa kwa kukifanya kitendo hicho. Kaizalati najasa, kama vile kuondoa najisi. Kuondoa najisi ni tahara. Yaani kitendo cha kuondoa najisi umetwaharisha pale palipokuwa na najisi. Walistinja, na istinja. Istinja tumesema ni kuosha tupu mbili. Walwudu, na udhu. Walwudu, na udhu. Walghusl, na kuoga. Watayammumi, na kutayammam. Sasa hivi vitu ndivyo vinaweza kumpatia mtu tahara. Moja ya haya mambo aliyotaja shekhe, kuondosha najisi, kustanji, udhu, kuoga na kutayammam. Hivi vitu ndio ambavyo vinaweza vikamfanya mtu awe na tahara. Kwa hiyo inategemea wewe tahara yako ni ya kitu gani, ndio jambo la msingi. Sin anasema ma wasailu tahara, nyenzo za kujitoharishia ni zipi? Nyenzo, yani kitu gani kitumike katika kujitoharishia, ndio wasail. Kitu gani unaweza kutumia ili hicho kitu kikitumia utaitwa kwamba wewe umetwaharika. Ma wasailu tahara, ni zipi nyenzo za kujitoharishia? Hili ndio jambo la msingi. Sheikh anasema jim, jawabu almau, nyenzo ya kwanza kujitoharishia ni maji. Waturabu, na mchanga. Walhajaru, na jiwe. Wadabghu, na kudibaghi. Sasa haya tutakuja kueleza hapo mbele. Hizi ni nyenzo za kujitoharishia: maji, ima mchanga, ima jiwe, ima dabghu. Dabghu inakuwa ni kwa ajili ya ngozi. Yaani kama mtu amefuga mbuzi, mbuzi kafa, na yeye ana shida na ile ngozi. Mbuzi kafa mwenyewe, lakini wewe una shida na ile ngozi. Sawa? Utamchuna ile ngozi, lakini ili iwe tahara lazima ifanyiwe dabghi. Sasa dabghi usifikiri ni kitu kingine. Dabghi ni kuitoa ile ngozi, kuitoa masalia ya nyama na mafuta, ukahakikisha kwamba ngozi haina masalia ya nyama wala mafuta, ukaiweka juani, basi ndio inaitwa dabghi. Hii imetwaharika, wewe tumia tu, hata kama mbuzi alikufa mwenyewe, ng'ombe alikufa mwenyewe. Sasa hii inaitwa dabghi.
Shekhe anasema waswabuni kaweka kwenye mabano, anasema na sabuni. Sabuni sio nyenzo ya kutoharishia. Sabuni sio nyenzo ya kutoharishia, kwa sababu hakuna mtu anayechukua sabuni tu ikawa ni tohara. Sabuni peke yake inaweza kuwa tohara? Haiwezi kuwa tohara. Sasa shekhe amezungumza nyenzo, lakini hii kaweka kwenye mabano, kasema waswabuni. Sabuni haiwezi kuwa nyenzo peke yake, lakini jiwe peke yake ni nyenzo, mchanga peke yake ni nyenzo, na maji peke yake ni nyenzo. Sabuni peke yake sio nyenzo ya kujitoharishia. Sawa? Sabuni bila maji haiendi, wala haiwezi kwenda sabuni na jiwe, hakuna. Sabuni na kudibagi, hakuna. Sabuni na mchanga, hamna, haviwezekani. Kwa hiyo sabuni ili ifanye kazi lazima iwe na maji. Sawa? Sasa hizi ni nyenzo za kujitayarishia: maji, mchanga, jiwe na dabu, kudibaghi. Mambo mangapi hayo? Mambo manne. 1, 2, 3, 4. Hizi ni nyenzo za kujitoharishia. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kujitoharisha na jambo gani. Sin. Shekhe anasema mal ma'u alladhi yajuzu bihi tathiru. Swali, ni maji yapi ambayo unaruhusiwa kujitoharishia? Ni maji gani ambayo yajuzu biha tathiru? Ni maji yapi ambayo unaruhusiwa kuyatumia katika kupata tahara? Jimu anasema kullu ma nazala minas samaa. Kwanza ni kila maji yaliyotoka mbinguni, yani maji ya mvua. Maji ya mvua unaruhusiwa kujitoharishia, ndiyo maji namba moja. Ma'u nazala minas samaa. Mwenyezi Mungu anasema anzalna minas samai ma'an yutahhirakum bihi, ameyashusha katika mbingu maji ili mpate kujitoharisha nayo. Ma'un nazala minas samai ni maji yaliyoshuka kutoka wapi? Mawinguni. Sama ni juu. Sama ni juu. Kitu kilichoko juu kinaitwa sama. Hata Mama Samia, Samia, Samia maana yake juu. Utaona Waarabu wanasema sumu, kama huko tunasema mheshimiwa. Kwa hiyo kila kilichoko juu kinaitwa sama. Sasa mvua haitoki mbinguni, mvua inatoka kwenye mawingu. Haya mawingu yaliyoko juu yanaitwa sama. Na uwezi kukuta hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema anzalna minas samawati ma'a, zile mbingu zile kule hazinyeshe, zile sio kazi yake kutoa maji. Yanayotoa maji ni mawingu haya hapa karibu haya, ndio analeta mvua, ndio aliyebeba mawingu, yaliyobeba mawingu ya mvua. Kwa hiyo Shekhe anasema maji ambayo unaruhusiwa kuanza kujitoharishia nayo, kullu ma nazala minas samai, ni maji yoyote ambayo yameshuka kutoka mawinguni. Au nabaa min al-ard, au maji yaliyotimbuka kutoka ardhini. Maji yaliyotimbuka kutoka ardhini ni maji ya chemchem, maji ya kisima, maji ya mto, Maji ya bahari, maji ya mabwawa, haya yote nabagha min al-ardh, yanatokana na ardhi. Yale yaliyotoka samaa hayatokani na ardhi, yaliyotoka mbinguni hayatokani na ardhi. Na ndio maana shekhe akaanza nayo, kwa sababu maji yanayotoka mbinguni ndio maji bora kuliko yaliyoko ardhini. Kwa hiyo au ma nabaa min al-ardi, au maji yaliyotimbuka kutoka ardhini, walam yakun mutanajisan, na hayo maji yaliyotoka ardhini yasiwe yamenajisika, wala mustamalan, wala yasiwe tayari yaishatumika. Na shekhe akisema yasiwe yametumika, liizalati najasa, yasiwe yametumika kwenye kuondosha najisi, au liraf'i alhadath, au kuondosha hadath. Useme yametumika, manake maji umepitisha shambani kwenye mpunga ukasema haya ishatumika yafai kwa akusudii kutumika kwa design hiyo. Sharti tu yasiwe na najisi wala yasiwe yametumika. Kwa hiyo haya ni maji ambayo tunaruhusiwa kuyatumia katika kujitoharishia, yawe yametoka mbinguni au yametoka ardhini. Basi sasa ardhini kuna maji ya aina nyingi. Kuna maji yanatoka kwenye mawe. Kuna mawe kazi yake kutoa maji tu, yale ni tohara kuyatumia. Na kuna maji ya umande, ni halali kuyatumia. Na kuna maji barafu, vile vile ni halali kuyatumia. Sharti ni moja tu, yasiwe yana najisi. Basi sin mal ma'u almutanajis, ni yepi maji yenye najisi? Maji yenye najisi ni yepi? Anasema jim, huwa alma'u alqalilu alladhi waqa'at fihi najasa, ni maji machache ambayo yameangukiwa ndani yake najisi. Sheikh anasema maji yaliyo almutanajis, maji yenye najisi ni maji machache, kwa uchache wake huo yakawa yameangukiwa na najisi. Haya yataitwa mau mutanajis. Lakini kwa sababu tuko kwenye hatua za kwanza za fiqhi, hatutaki kwenda mbali, twende na hivi hivi. Tutaona maji ili yawe mutanajisa yanakuwa na sifa ima hiyo najisi ibadilishe rangi ya maji au harufu ya maji au ladha ya maji. Lakini madhehebu ya Imam Shafi, hata kama hiyo najisi haikubadilisha hivyo vitu, madhali ni machache, yanakuwa mutanajis, maji hayo yanakuwa yamenajisika, na kwa namna hiyo yanakuwa hayafai kuyatumia katika kuchukua udhu, kuoga au kustanji au kuoshea nguo, kufulia nguo, yanakuwa hayaruhusiwi. Atakupa kipimo cha maji machache.
Sin, mal ma'ul mustamal, ni yapi maji ambayo yameshatumika? Ukisikia maji yametumika, kutumika huko ni kupi? Anasema jim, huwal ma'ul qalil, ni maji machache. Sameane leo, mafua, kifua, balaa. Huwal ma'ul qalilu mustamal, ni maji machache ambayo yametumika fi rafi hadathi, katika kuondosha hadath, au izalati najasi, au kuondosha najis. Ni maji machache yaliyotumika inda raf'i alhadath. Rafu alhadath ni kama vile kutawadha, yani mtu akatawadha lakini akawa na chombo ameyakinga yale maji yanayotawadha yale, yakabaki mle kwenye chombo, hayakuondoshewa najisi yale maji, lakini ni mtu alikuwa hana udhu, sheria imemwambia huwezi kuswali bila kutawadha, katawadha yale maji, yale maji yanayochirizika yanachirizikia kwenye chombo. Sasa haya yanaitwa maji mustamal, maji yaliyokwisha tumika katika ku rafi alhadath, katika kuondosha hadath. Sasa shekhe anasema haya yanakuwa ni mustamal, au izalati najas, au maji yaliyotumika katika kuondoshea najisi. Sehemu alikuwa amekojoa mtoto kwenye nguo, wewe ukachukua maji yale ukaosha pale yale maji ukawa umeyakinga sehemu. Sheikh anasema haya maji ni mutanajis kwa sababu yametumika katika kuondoshea najisi, kwa hiyo haya maji yanakuwa yamenajisika. Turudie tena hapo, anasema huwa almaul qalil, ni maji machache, almustamal, yaliyotumika fi raf'i hadath, katika kuondosha hadath kama vile kutawadha, au izalati najasi, au kuondosha najisi. Sasa wewe unaweza ukaona ajabu, sasa maji mtu anatawadha ana kinga ya nini? Wewe hapa una neema ya maji, neema ya maji unayo. Kuna watu maji hawana. Kama ilivyokuwa kule Arabuni zama za Mtume maji hamna Arabuni, sio kama leo maji ya bahari yanageuzwa yanakuwa maji tamu. Kwa hiyo wakati ule mtu hawezi kuchezea maji, anaweza akakinga kwa ajili ya matumizi mengine. Utamwagia kwenye bustani, utafanya hivi, utafanya hivi na mambo kama haya. Sin, mal maul qalilu, anasema maji machache ni yapi? Anasema jim, maduna kullataini, maji machache ni yale ambayo hayajafikia kula mbili, na kula ni mtungi, kula ni mtungi. Kwa hiyo mitungi miwili ilikuwa inajulikana vipimo hivyo wakati huo, lakini shekhe atakuletea kipimo ni ipi kulateni. Sisi na sisi tunaita hivyo kulateni. Kula ni mtungi mmoja, kulateni ni mitungi miwili. Anasema huwa maduna kulateni, maji machache ni yale ambayo ukiyakusanya yote yanakuwa yako chini ya kula mbili, chini ya hiyo mitungi miwili. Sawa? Sin, anasema ma almaul kathir, ni yapi maji mengi? Anasema huwa mabalagha kullataini fa akthara, ni yale ambayo yamefikia kiwango cha kulateni mbili au zaidi ya kulateni Mbili na zaidi. Anasema sin mal kullatani. Sasa kulateni ni zipi? Tukisema kulateni tunakusudia nini? Jimu anasema kullatani ibaratu an, anasema kula mbili ni maelezo yake ni takriban 147 akatan takriban. Akatan kama vile tunasema sisi rita, lakini hii ilikuwa ni kipimo cha zamani. Au mikidaru ma tasauhu birkatu ma'in, au ni kiwango cha maji ambacho kinaenea birika ya maji. Birika hiyo murabba, birika hiyo iwe ya pembe nne, murabba, birika hiyo ya pembe nne. Tuluha, urefu wa birika hiyo dhira'un wa rubu, sawa, iwe dhiraa moja na robo, sawa. Urefu wa hiyo kula moja iwe ni dhiraa moja ni dhiraa ni kipimo hiki hapa. Kwa hiyo dhiraa moja na robo. Hii hapa dhiraa mbili. Kulateni ukilijenga kwa urefu hiyo ni dhiraa moja na robo hapa urefu kutoka hapa hadi hapa, sawa. Anasema wa ardhuha wa umquha kadhalika, na upana na kwenda chini iwe hivyo hivyo, sawa. Wa ardhuha, upana wa hilo kulateni, wa umquha, na kwenda chini iwe dhiraa moja na robo. Ni kubwa hiyo? Sio kubwa. Yale makulateni tunayaona msikitini yale makubwa yale, yale sio kulateni lile, ni kula ashara ni mara 10 ya vile shekhe anavyozungumza. Au zamani walikuwa wanasema ni ujazo wa debe 12. Kulateni moja ni ujazo wa debe au ndoo. Maana debe kuna wengine wamezaliwa hapa hata madebe hawajui. Ndoo 12. Ndoo 12. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa kulateni. Kwa hiyo maji yakishakuwa kulateni, shekhe anasema hayo ndio maji mengi. Yakiwa chini ya kulateni, hayo ni maji machache. Sasa yakiwa chini ya kulateni yanakuwa machache, yakiingiwa na najisi yanakuwa mutanajisa, yanakuwa amepata najisi. Lakini maji yakiwa kulateni fa akthara, yakianza kuwa kulateni na zaidi, lam yahmilu alkhabath, hata ikidondokea najisi, wewe unaambiwa tawadha tu shekhe. Maji yakishafika kulateni, lam yahmilu alhabath, hayabebi tena uchafu. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maana zamani vijana walikuwa wanagombana na wazee. Vijana wanataka wachote maji kwa mikono wanayo watawadhe. Wazee wasema hamna, weka gata. Mzee, hili dude umejenga sio kulateni hili. Hii swimming pool kabisa hii. Wacha tuogelee tu.
Kwa hiyo maji yakishakuwa zaidi ya kulateni hayachafuki hayo. Hata umuone mtoto kaenda kakojoa, chererere, wanasema haya maji hatutawadha, tunatawadha tu. Tunatawadha. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na kisima ambacho watu wanaenda kuchota maji, wanaenda kina mbwa, wengine wanatupa takataka. Mpaka masahaba akamwambia, ya Rasulullah, yale maji tunayotawadha pale kwenye kisima kile, mbona mpaka tunaona hata wanawake wanatupa vitambaa vyao wakati wa hedhi? Mtume akawaambiaje? Idha balagha alma'u qullatayn lam yahmilu alkhabath, maji yakishafika kulateni hayabebi uchafu. Wewe katawadhe, nenda zako, katawadhe wewe, usitutie tabu, usitutie wewe. Sasa kuna watu wana ugonjwa wa wasiwasi. Maji yakiwa zaidi ya kulateni au kulateni moja, yakibadilika harufu yake kwa najisi au rangi yake kwa najisi au ladha yake kwa najisi, hapa sasa hatuwezi kuyatumia. Yakibadilika moja ya hizo sifa tatu, tumefika pale tunatukia mbona mkojo mkojo, mtu akitia mdomoni anasikia ladha sio, sema haya sasa, hapa sasa yamenajisika, hapa sasa hatuwezi kuyatumia. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo kulateni ni hilo, ni ndoo 12 au ni kulateni litakalojengwa dhiraa moja na robo, dhiraa moja na robo, dhiraa moja na robo, dhiraa moja na robo. Ukijaza maji mle, haya yanaitwa kulateni.